Hello Barasezi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa hapa Nyavuni TV. Tena tumeenda kumtimbia mzee wetu mzee Sheikh Chembele huyu ambaye hivi karibuni tulikwenda kuzungumzia mechi ya Simba Sport Club na Al Masry kama ile utabiri wake mlivyousikia. Alitabiri na kusema kwamba Simba lazima avuke na pia akavuka kama alivyoweza kutabiri. Lakini leo tumekuja tofauti, tunataka tuzungumze naye kuhusiana na mechi ya Simba Sport Club na Stellenbosch ya South Africa, ambayo mechi hiyo inakwenda kupigwa pale Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Karume. Mzee, shikamoo.
Mara basi.
Unaendeleaje mzee wangu?
Sijambo bwana, labda wewe.
Sisi tunamshukuru Mungu. Kwema lakini
Mimi namshukuru Allah, mimi mzima kabisa.
mzima kabisa. Sasa tumekuja kuzungumza na wewe kwa sababu hivi karibuni tuliona kwamba ulichotabiri ni ndio kile kilichotokea, na ulivyozungumza Simba lazima avuke na kweli amevuka. Lakini leo tumekujia tukitaka kuzungumza hasa katika mechi hii ya Simba Sport Club na Stellenbosch ya South Africa. Unaizungumziaje?
Mechi ni rahisi, mechi ni ngumu kidogo kwa sababu kila mmoja amejiandaa anavyojua, lakini nataka kukwambia kwamba Simba watashinda kwa namna yote, watashinda kwa namna yote, na hakuna ubishani wa jambo kwamba itakuwaje, lahsha.
Ndio. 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 Kwa namna watu watashinda.
Simba watashinda. Na kuhakikishia ukweli kwamba Simba watashinda kwa namna yote.
Nadhani hivi karibuni tulikuja kuzungumza na ukasema kwamba Simba watashinda na ile mechi ya Al Masry. Leo tena hii unazungumzia mechi kwamba Simba watashinda na Stellenbosch. Je, una uhakika gani kwamba kweli Simba watashinda?
Sisi tunapokaa, tunapokula na mechi mbele, mechi hiyo ya Yanga au mechi ya Simba, sisi tunakaa tunatabiri na watu wanakuja kutuuliza au tunawajibu.
Ndio.
Na nyinyi mkuja kuniuliza wewe, mimi nataka nikwambie hii mechi Simba watashinda kwa namna yote, kwa wastani kwamba Simba wanapita hii nusu fainali.
Simba wanapita nusu finali.
Wanashinda nusu fainali.
Lakini Stellenbosch ya South Africa ni wazuri pia, ni wazuri kabisa na tunafahamu kwamba mpira wa South Africa uko juu zaidi ya Tanzania. Je, una uhakika gani katika hilo?
Unajua kwa nini nakwambia Simba watashinda?
Ndio, sijui.
Kwanza tumeandaa kitu kimoja maalum sana.
Ndio.
Juzi nilikwambia kuna mlamu.
Ndio.
Leo nitakwambia pia kuna mlamu, lakini huu mlamu sio wa juzi.
Umlamu si wa juzi.
Sio wa juzi.
Huu ni upi?
Sasa tutatumia mturuma. Kwa kuwa Zanzibar sio Tanganyika, Zanzibar ni Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar tunatumia mturuma, ndio utabiri wangu mimi, tunatumia mturuma kwamba Simba watashinda kwa namna yote.
Kwa kutumia Mturuma.
Mturuma. Kwa mturuma ndio utatumia Zanzibar na Zanzibar utashinda. Utabiri wa mturuma wanaambia Simba wanashinda Zanzibar.
Utabiri wa Mturuma, Zanzibar wanashinda Simba.
Simba anashinda, Simba anashinda mturuma.
No.
Usione wasiwasi mwandishi.
Ndio.
Mturuma utawafanya wa Afrika Kusini washindwe kufanya chochote.
Ndio.
Kimpira naweza nikasema wale wana nguvu kubwa kuliko hata Simba.
Ndio.
Lakini maarifa watakuwa hawana ya kuwafunga Simba.
Maarifa watakuwa hawana.
Hawana uwezo huo.
Ni maarifa gani ambayo tunazungumzia sasa hivi? Haya ya kusema kwamba wale hawatoweza kuifunga Simba ni maarifa gani?
Simba hapa nyumbani kwao na milango ya kuingia wanaijua.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wale hapa wageni hawajui waingie mlango gani, kuna usalama gani.
Ndio.
Lakini kwa ujumla, kwa kawaida watu wa Afrika Kusini ni wajui wazuri sana kimpira na watu tunawajua hivyo. Lakini Simba anapowakilisha nchi hii ya Tanganyika lazima ashinde.
Ndio.
Lazima kwa hatua aliyofikia lazima ashinde.
Ashinde. Ndio.
Sikuambii mabao matatu manne, la, nakwambia lazima washinde. Kwa maana hiyo basi Simba watashinda na kuvuka hii nusu finali.
Ndio.
Wataingia finali.
Wanaingia finali.
Wataingia finali. Vijana wakae wasishindane, wakasema juu Simba itafungwa, itafungwa. Hapana. Simba itashinda na itafika finali. Sawa.
Ndio.
Na kikubwa sana, Watanzania tunapenda mpira kuliko Afrika Kusini.
Ndio.
Unaelewa hilo?
Ili silielewi, ili silijui.
Watanzania wanapenda mpira sana kuliko Afrika Kusini.
Ndio.
Sinapenda mpira na kuda ugomvi wa Simba na Yanga wa mnita dabi.
Dabi.
Watanzania wote wanasikiza, sio FIFA, sijui CAF, sijui nini, watoe maamuzi. Maamuzi wanayajua, lakini umewashinda kusema ukweli kwa sababu ya nafsi zao zimepinda.
Ndio.
Viongozi wa TFF, viongozi bodi ya ligi wanajua kwamba tufanyeje, hukumu yake ikoje, lakini wanashindwa kusema kwa sababu ya labda kuogopa lawama.
Ndio.
Na hata watu wa uko FIFA, sijui CAF mnaita, wanashangaa ikiwa chama cha mpira cha nchi yenyewe kinashindwa kutoa maamuzi, kwa nini?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, lakini nataka nikwambie tu kwamba haya mambo madogo madogo kama haya ya kinchi, sisi mali yetu. Sasa mimi sitaki niseme hayo, lakini nataka kuambia kwamba mechi ya Simba na watu wa Afrika Kusini, Simba wanashinda.
Ndio.
Watu waende wakashangilie.
Ndio.
Mimi siwezi kwenda kule kama nilivyokuambia hata juzi, siendi kuangalia Simba kwa sababu mimi na pressure, mtu mzima sasa. Na hao wenye vilabu hawajaamka kuona kwamba kuna watu wanatusaidia mitaani, hawajaamka. Ila sisi tunajua timu yetu inacheza, hatuangalii Simba, hatuangalii Yanga.
Ndio.
Madamu timu ni ya Tanzania, sisi tunaambua timu yetu ishinde,
Kwa hiyo unatumiaga njia gani ya kuweza kuwasaidia wakati timu ya Tanzania inacheza?
kwa sababu hawa hawatuelewi sisi. Tunachokitumia sisi ni tunakwambia Mturuma, Mlamu,
Sasa wanafahamu vipi kama nyie mnasaidia timu?
hawa hawajui. Ila kama nyinyi waandishi mnakuja kutuhoji, kama mimi mnanihoji hapa, wao wakihitaji watanifuata, kama watahitaji basi tutafanya kwa mapenzi yetu. Mimi nafanya kwa mapenzi yangu, timu ya Tanzania iwe Yanga iwe Simba, maadamu inawakilisha nchi, basi itakuwa ni timu yangu, naitetea tu mimi.
Ndio. Ndio. Ni lazima usimame kwa kutumia mturuma.
Kwa mguu wangu natetea mimi, na ima nitumie Mluma ama nitumie Mturuma. Kama timu inacheza mbali kama vile Zanzibar tunatumia Mturuma, ikicheza Dar es Salaam natumia Mlamu.
Ndio.
Mlamu yake ni Kiza.
Ndio. Sasa hapo hapo tunataka tujue sasa, umetuambia kwamba Simba atashinda mechi hii, anaenda fainali, nusu fainali hii lazima aivuke. Sasa tunataka kujua Watanzania wanakutazama kupitia Nyavuni TV wanataka wajue kwamba je, Simba mechi hii ya Stellenbosch na Simba inaenda kupigwa Zanzibar, Simba anampiga magoli mangapi au anamfunga magoli mangapi? Tunataka tujue.
Magoli mimi siwezi kusema kuanzia mawili kuendelea. Tuna mawili ya kwanza ambayo yanaonekana yatazidi mengine.
Kuna mawili
Mawili ndio yapo leo hapa nilipokuambia, mawili yapo.
kama bado kwenye mturuma kunaonekana.
Tayari mawili tunayo. Kwenye Mturuma mawili Mturuma si kwa mawili tumeshapata kwenye Mturuma ambao mawili.
Ndio.
Mshapata.
Ndio.
Sasa yakizidi, kwa sababu leo ni siku ya Jumanne, kwa sababu mechi kwa bado kama siku 5 hapa. Lakini tayari mabao mawili tushapata ya Mturuma, wanafungwa Afrika Kusini.
Ndio. Ndio.
Lakini yatazidi.
Inawezekana akaingia matano, sita au matatu.
Yatazidi. Isiwe matano sita, mabao ambayo yatakuwa unashindwa kuyarudisha hata ukienda kwao.
Do.
Matatu hivi kama manne, lakini watafungwa.
Lazima afungwe.
Wafungwa lazima wafungwe. Refa atabana sana. Kisheria kwa kawaida kuna human right, timu za away hizi inabidi Simba wapate kitu wanaita nini? Advantage wao wapate. Kama wanapendelea pendelea kwa sababu ni wenyeji.
Ndio.
Timu za away ndivyo zilivyo. Lakini kuna watu hawako hivyo. Hao viongozi wa wasimamia hao mpira wa Tanganyika na wasimamizi hao wa kisheria hawako hivyo kwetu. Sisi wa kwetu watu wa ajabu sana.
Ndio.
Wanaweza wakahamasisha timu yao ifungwe, lakini kwa sababu tumekaa wenyewe kuhakikisha timu ishinde, tayari tuna Mturuma mabao mawili.
Ndio. Sasa hapo hapo mechi hii imebadilishwa uwanja kama tulivyozungumza awali, inaenda kuchezwa Zanzibar. Imetoka hapa Benjamin Mkapa kutokana na ubovu wa uwanja. Je, huoni kwamba hiyo inaweza kuwa ni advantage ya timu ya South Africa Stellenbosch kuwafunga Simba?
Hapana, hii ni kwa sababu kama barabara unajua ina matuta. Dereva kaingia mahala kujua kama matuta, gari karuka, lakini usalama upo.
Kwa Zanzibar usalama upo.
Usalama upo tu. Yaani kama tuta tu wewe imeingia gari karuka juu, lakini tafika sawa sawa. Sio wasiwasi.
Kwa Zanzibar pale bado usalama upo.
Pako safi tu.
Kule bado nyumbani vile.
Yaani Zanzibar usihofu. Kwa sababu tushapata bao mbili hizi. Tutatafuta kuanzia Jumaa Alhamisi mpaka Ijumaa, tutaangalia. Kuna nyongeza kama atakuja kuniuliza mtu siku ya Jumamosi au Ijumaa nitampa majibu. Lakini leo nakwambia mawili tayari yapo ya Mtuluma.
Mimi Jumamosi lazima nije nihakikishe kwamba je Mtuluma umeongeza mangapi?
Basi njoo ulize, nakwambia itakuwa mangapi. Njoo ukija mimi nitakwambia mabao mangapi.
Kwa hiyo Jumamosi nije utaniambia kwa Stellenbosch anafungwa magoli mangapi Jumamosi utaniambia.
Nitakwambia. Lakini leo nakwambia mawili tayari yashaingia.
Leo Jumanne mawili yashaingia.
Mawili yapo na hakuna hayaondoki.
Ndio.
Hai mawili hayaondoki. Na wafungaji wao tofauti na mnaoelewa.
Ndio.
Watafunga watu dhaifu sio?
Kwa hiyo unaweza ukatutajia ambaye atakaweza kuchana nyavu ya Stellenbosch.
Wafungaji ni watu wa katikati.
Ndio.
Ndio watakayepata magoli. Watu wa pembeni watapeleka, watu wa katikati wanasindikiza watamaliza.
Ndio.
Sio wale mnaowategemea nyinyi, sio Mpanzu, sio nani.
Nini na nini na nini?
Wengine kabisa katikati.
Tofauti. Kwa hao tuwaache.
Ndio. Hao wataleta tu, lakini wafungaji wa katikati hapo. Siwajui majina yao, sio akina Ngoma nani, nasikia siwajui majina yao watu wa Simba. Lakini watu wa katikati ndio watakayepata mabao.
Watu wa katikati ndio mechi hii wanaenda kuamua.
Sana tu watapata mabao.
Kwa hiyo mimi hao naomba acha.
Wataleta mashambulizi, lakini watu wa katikati ndio wafungaji.
Mimi naona hawa watu wa katikati watakaofunga, acha tuwaache Jumamosi.
Mawao Simba mimi siwajui majina yao.
Ndio.
Siwajui majina yao, nasikia tu wengine sijui akina Kibu nene nene kina Mta, siwajui majina yao kweli.
Ndio.
Ila kina kwamba hao watu wa pembeni wataleta mabao, watu wa katikati wataleta mabao.
Ndio.
Hapa leo nakwambia mabao mawili tayari yapo, tungojee Jumamosi tutaangalia imezidi au itapungua au vipi. Lakini mawili tayari yapo, wala usio na wasiwasi.
Yanaelea nyavuni.
Mapema tu.
Yapo nyavuni. Yaani nyavuni yapo tena, yanaelea tu.
Kwenye Mtuluma. Yapo kabisa kwenye Mtuluma. Ningekuonyesha Mtuluma ungeona, lakini sitaki kukuonyesha.
No.
Yapo
Mimi natamani nione Mtulumo.
yapo kwenye Mtuluma, yaani Mtuluma ambayo ishakaa mawili. Na nikikuonyesha Mtuluma wewe utakuwa hutafanya kazi, utaogopa.
Ndio.
Mtuluma kitu kizito sana. Mlamu na Mtuluma, yaani Mlamu na Mtuluma bora hata Mlamu. Sababu Mtuluma ukiuona wewe utacheka, utaogopa. Ndio tunaamini kwamba Mtuluma kichachukua mabao mawili na hatuna wasiwasi yoyote, na watu wa Tanzania waende, wale wenye mahaba na wasiokuwa na mahaba basi ndio binadamu, lakini Simba wanashinda.
Ndio.
Kwa leo nakwambia mawili tunayo kwa mfukoni tayari ishafika.
Ndio.
Sasa tuangalie Jumamosi, tutaangalia hata Ijumaa tutaangalia kwamba kuna nini ndani yake, kwa sababu ni mbali kidogo hapo. Lakini kwa Jumamosi nitakwambia.